E bwana, kila msiba una uchungu wake, lakini msiba uliotokana na kifo kilichopangwa na binadamu unauma zaidi. Na wafuatao ni wasanii ambao wameuawa kwa kupigwa. Kiufupi, vifo vyao nyuma yake kuna mkono wa binadamu. Namba 1 ni Mandojo, mkali aliyefanya vizuri sana miaka 2000 akiwa na mwenzake Domo Kaya. Ngoma zao kama Wanoknok na Nikupe Nini zilifanya vizuri sana. Hakika ni miongoni mwa duo bora kuwahi kutokea nchini, na bado watu wengi walitegemea kuwaona pamoja wakionyesha uwezo wao wa kipekee. Lakini mwaka 2024 ndipo ulikuwa mwisho wa safari ya duo hiyo, kwani Mandojo aliuawa jijini Dodoma baada ya kupigwa na kundi la watu ambao walidai walimfananisha na mwizi. Namba 2 ni MC Pilipili. Kifo chake kimesikitisha wengi na ni miongoni mwa vifo vilivyotikisa mwaka 2025. Awali taarifa zilikuwa zikisambaa kwamba huenda amefariki kwa pressure, lakini familia ilithibitisha kuwa amefariki kwa kupigwa na watu wasiojulikana. Pia lengo la kutenda tukio hilo halijafahamika na mpaka sasa hivi jeshi la polisi linaendelea kufanya uchunguzi. Na namba 3 ni Mbalamwezi. Voko na melodi zake zilinogesha sana The Mafik. Alifariki mwaka 2019 ikiwa bado wengi wanatamani kumsikiliza zaidi kwenye ngoma za kundi la The Mafik. Kifo chake kina utata sana. Kwanza alipotea ndani ya siku 3, ndipo wenzake wakaanza kumtafuta. Wakazunguka polisi na hospitali zote. Mwisho wa siku alikutwa chumba cha kuhifadhia maiti Muhimbili. Wakaeleza kuwa aliokotwa akiwa amejeruhiwa vibaya, tena mwili ukiwa mtupu bila nguo. Vifaa vyake vya muziki kama gita na simu viliokotwa Mbezi Jogoo, lakini inadaiwa mwili wake uliokotwa Mbezi Afrikana. Baadhi ya watu wanadai aliteswa kwanza kwa kipigo, kisha mwili wake ukakanyagwa na gari. Hii ni listi ya wasanii ambao wameuawa kwa kupigwa. Kiufupi, vifo vyao nyuma yake kuna mkono wa mtu. So rest in peace. Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi, na sisi tunazidi kuwaombea. Amen. Endelea kuifuatilia Fimu Online kwa matukio mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike, inakuwa ni poa sana.